Mheshimiwa Rais Magufuli, Rais wa Serikali ya Muungano ya Tanzania, Mheshimiwa Emerson Mnangagwa, Rais wa Zimbabwe, Mheshimiwa Rais wa Komoro, Makamu wa Rais na viongozi wengine wote na Watanzania ambao mko hapa kwa sherehe hii. Kwanza nataka kwa niaba ya Waganda kutoa hongera kwa Rais Magufuli kwa kushinda uchaguzi. Vile vile natoa hongera kwa chama cha CCM na kwa Watanzania wote kwa ushindi huu, tena kupata ushindi kwa amani. Vile vile nataka kupongeza Watanzania. Miezi michache nyuma ilitangazwa kwamba Tanzania kiuchumi imeingia kwenye uchumi wa kati. Nawapongeza kwa sababu mmetuwahi kidogo, lakini na sisi tuko tunakuja. Hayati mzee wetu Daniel Arap Moi alitukumbusha neno moja wakati alikuwa hai, neno la nyayo. Alikuwa anamaanisha kwamba alikuwa anafuata kwenye nyayo kisiasa za marehemu Mzee Jomo Kenyatta. Kawaida sifuatilie mambo ya Tanzania hapa, lakini wakati wa uchaguzi najikuta anaweka TV yenu hapa, wanajiita TBC1. Naanza kutazama kuona hii uchaguzi unakwenda vipi. Nadhani sababu ni kwamba najua mwelekeo, tunasema mwelekeo, najua mwelekeo wa CCM kisiasa. Hivi vyama vingine sijui mwelekeo. Hii watu wengine wanachukua, wanafikiri ni jambo rahisi, lakini Afrika kufaulu lazima tukumbuke hilo neno, hilo jambo la mwelekeo wa kisiasa, ideological orientation. Baada ya uhuru viongozi wetu waligawanyika. Wengi viongozi wa Afrika kama kwenye upande huu. Upande wa Afrika Magharibi ilikuwepo Sekou Toure, Nkrumah, Ben Bella kule juu, Gamal Abdel Nasser. Wengine wote wengi wao walikuwa hawatilie kwenye roho mambo ya Afrika.
Sasa nikiwa hapa leo naona ujumbe kutoka Msumbiji uko hapa, waziri mkuu yuko hapa, mawaziri kutoka South Africa, rais kutoka Zimbabwe. Hii yote ilitokana na msimamo mnasema thabiti wa Mwalimu Nyerere na wale wachache. Kama tungefuata mstari ule mwingine wa vibaraka, hawa viongozi hawangekuwa hapa. Kusini ya Afrika yote ilikuwa chini ya ukoloni. Kwa hiyo mnisamehe kuwa natazama TV yenu ya TBC1 kujua inakwendaje huku. Uchaguzi wa 2015 nilikuwa na hofu sana, imekuwaje? Lakini baadaye nikaona kuna mama moja alichaguliwa kwa kura nyingi sana, walikuwa wanasema anatoka jimbo la Ilemela. Nikasema inaonekana watu wetu bado wako huko. Safari hii niliweka tena TBC1, nikaona Hai. Hai. Haya ndiyo majimbo, walitangaza kwanza. Hai, majimbo ingine Newala huko Mtwara. Nikasema basi. Sasa mwisho naona nikiangalia kwenye umati wa watu hapa, naona vijana wengi sana, lakini vijana lazima murithi msimamo wa wazalendo ambayo walitutangulia wakiongozwa na Mwalimu Nyerere. Mambo yetu, mimi nimekuwa mfuasi wa Mwalimu miaka 57 sasa, and I have no apologies for anybody. Na mambo yetu yalikuwa manne. Jambo la kwanza, ukombozi wa Afrika yote. Ndio mnaona hao viongozi wako hapa, wakina Rais Mnangagwa kutoka hii yote ni shughuli na juhudi ya Pan-Africanist. Sijui mnasemaje kwa Pan-Africanist. Jambo la pili, nimejaribu kulipata kwa Kiswahili sijapata vizuri, prosperity. Niliuliza wengine wakasema ustawi, wengine wakasema ubora, sijapata vizuri. Lakini prosperity haiwezi kutoka kwenye kuomba. Unaomba, unaomba, unaomba.
Hiyo sio prosperity, haiwezi kujenga prosperity. Prosperity inatokana na uzalishaji mali ya bidhaa na huduma. Kitu kizuri kwa Afrika, wakati mwingine kulala nako ni kuzuri. Kama mtu amelala, hata nyoka ikiingia kwenye nyumba hawezi kujua kwamba nyoka imeingia. Lakini watu wakiamka, hii ndio shida yetu Uganda. Waganda wakuwa wamelala sana, wanakuwa kwenye mambo ya ukabila, mambo ya ubaguzi wa dini, lakini siku hizi wameanza kuamka. Na kwa sababu ya kuamka, sijui hapa Tanzania, lakini kule kwetu kwenye manyumba homesteads 100, manyumba 32 kwa mia kwenye hesabu ya watu ya 2014 ndio peke yao walikuwa kwenye shughuli za kufanya pesa. Wengine wote walikuwa wanafanyia tumbo, tumbo peke yake. 32% ndio walikuwa kwenye commercial activities. 1969, 96% ya homesteads zilikuwa kwenye shughuli za tumbo peke yake. Kwa hiyo tumesogea kidogo. Sijui idadi hapa, lakini kwa wale 32 kwa mia ambayo wameamuka sasa, production imekuwa juu sana, sukari nyingi. Namuomba Rais Magufuli anisaidie kwa sukari, mahindi, maziwa, ndizi, bidhaa nasema products, bidhaa za viwanda. Soko ya ndani ya Uganda haitoshi. Kwa hiyo lazima tuzingatie jambo la soko ya Afrika Mashariki, soko ya Afrika. Hili ni jambo la pili kuongezea kwenye lile la kwanza la ukombozi, ukombozi, prosperity. Alafu kuna jambo la tatu, strategic security. Hilo sijatafsiri. Strategic security kwa Afrika itatoka wapi? Na jambo la mwisho ni jambo la undugu. Undugu. Kwa hiyo sisi wafuasi wa Mwalimu kutoka nyuma, haya ndiyo maneno yetu matatu manne: ukombozi, prosperity, strategic security and undugu. Asante sana.
Usikose kutazama taarifa ya habari kutoka Sauti Amerika kila siku Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku kupitia Global TV Online.